Naam, karibu tena mtazamaji baada ya vidokezo. Kumbuka, kulingana na taarifa na takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO ni kwamba Kenya hupoteza kati ya nyoyo 3,000 na 13,000 kila mwaka kutokana na ajali za barabarani, zikiwa ni takwimu za kutisha zaidi, na ndio maana tumeamua tuweze kuchanganua, tuweze kuangalia na tuweze kubabadua swala hili liko namna gani. Lakini kabla ya hapo, wacha tuangalie wageni ambao tuko nao katika studio yetu leo ni akina nani. Naam, mgeni wetu wa kwanza ni Sam Mdhee. Sam Mdhee, iwapo utamuona katika kiwambo chako pale, Sam Mdhee huyu alianza kuimba miongo miwili iliyopita, takriban miaka ya 25, na kibao chake Dereva Kidubwa cha changu hapa chaanguka kidogo, wacha nikiweke vizuri. Naam, nazungumzia Sam Mdhee ambaye alianza kuimba takriban miongo miwili iliyopita, ndiye mwimbaji wa kibao cha Dereva Chunga Maisha. Ana umri wa miaka 65, 66 sasa ameingia na yuko nasi hapa, atakuwa anazungumzia kwa nini katunga kibao Dereva Chunga Maisha. Na mgeni wetu wa pili ni Charles Mwangi. Charles ni mmiliki wa chuo cha Driving School cha Petans na vile vile ni mratibu ama mpangaji wa tamasha za Kemea Ajali ambazo zitafanyika hapo kesho. Kwa hivyo yuko hapa atakuwa anatuelezea. Kumbuka vile vile pia ni mchungaji katika makanisa ya Pefa na yuko hapa atatuambia kwa nini kaandaa tamasha za kukemea pepo wa ajali. Na mgeni wetu mwingine ambaye tutakuwa naye ni tulikuwa tunatarajia tutakuwa naye Dan Mgera. Dan Mgera ambaye ni mlumbi, vile vile ni mshauri mwanasaikolojia na ndiye mwanzilishi wa kituo cha ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Atakuwa anajiunga nasi kutoka jijini Mombasa studio zetu, atuelezee mawili matatu kuhusiana na mambo yanayofanyika iwapo utapata ajali na vitu kama hivyo. Naam, hao ndo wageni wetu, na kwa kuanza tu tutaanza na taarifa ambayo ni taarifa ya ajali ama taarifa za ajali tu nyingi ambazo tumezipokea. Taarifa moja ya ajali ikiwa ni ile ajali ya kule Naivasha ambapo watu 39 walipoteza maisha yao, na kati ya wale 39 kulikuwa na 13 ambao walikuwa ni maafisa wa usalama, maafisa wa kijeshi, na ajali ambayo inakisiwa kwamba ilisababishwa na barabara kuwekwa matuta bila madereva kuarifiwa ama kuwekewa alama. Hebu tazama tujikumbushe yaliyojiri juma hili, tena tuingie katika mjadala ama mazungumzo yetu siku ya leo.
Majivu, moshi na masalio ya magari eneo la Laini karibu na mji wa Naivasha. Wapita njia wakijawa na maswali, ni yapi yalitokea kwenye ajali mbaya zaidi siku za hivi karibuni?
Lori ikatupita ikiwa na mbio sana, ndio ikaja ikagonga hii magari.
Takriban magari 10 yalihusika, Louis Mathenge akiwa mmoja walioponea chupuchupu, watu 33 wakiangamia, miongoni mwao maafisa wa polisi.
We have 33 fatalities and 6 injured who have already been brought to Nairobi. 2 are treated and discharged. 3 are at Kenyatta National Hospital, and 1 is at Nairobi Hospital. The 4 of them with the serious burns.
Ilikuwaje ajali ikatokea kiasi kwamba eneo la mkasa likawa mithili ya mabaki ya shambulizi la bomu, magari mengine yakirushwa vichakani takriban mita 30 kando ya barabara? Waokozi walifanya kila wawezalo, lakini moto ukawa sio wa kawaida. Upande mmoja ukilaumu matuta ya barabarani, moja likisemekana kuwekwa hivi majuzi. Kwa sasa hali ya kawaida ya usafiri imerejeshwa, askari wakishika doria, huku uchunguzi ukifanywa na wataalam. Miili ya waliofariki ilipelekwa Nairobi, wachunguzi wakichambua eneo la mkasa, kibarua kikisalia kubaini kwa familia ni jamaa wao wapi waliangamia. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, tukiendelea kuhesabu hasara, majonzi, jitimai na huzuni kutokana na ajali za barabarani, watu wengine 6 wanaripotiwa kufariki dunia katika ajali ya barabarani huko Timboroa katika kaunti ya Uasin Gishu. Na kutokana na hiyo na ajali ya Naivasha, jamii ya Gikuyu wazee wao walikutana kuweza kufanya maombi katika eneo la ajali pale Naivasha, wakiamini kwamba watakapoomba basi iwapo kuna nguvu za giza zitaondoka, ajali hazitafanyika tena. Tazama maombi yao.
No andũ a Ngai, niĩ tondũ ndutĩte wĩra gwa thirikari mũno gwa.
Thai thathaiya Ngai thai. Thai, thathaiya Ngai thai.
Naam, hayo ndo maombi. Baada ya kutoka Naivasha katika maombi hayo, tunarudi hapa studioni. Karibu sana Charles.
Nashukuru.
Asante sana, karibu. Dereva ye, chunga maisha.
Dereva. Dereva hii.
Hebu tuonyeshe kidogo kibao kilikuwa kinakwenda vipi, dereva chunga maisha.
Dereva hii. Dereva, chunga maisha. Hiyo ni kona. Hapana overtake kwa kona. Chunga maisha dereva. Dereva, hapana peleka gari ovyo ovyo. Hii gari barabara ni yetu sote. Chunga maisha. Ni maneno ya Kiswahili matatu tu ambayo yanaguzia dereva na maisha.
Aha.
Na dereva akiwa ameshikilia ile gari, yeye ndiye manager. Na hakuna mtu mwingine atamwambia vile atafanya na hiyo gari.
Naam.
Huwezi hata kumfungia roadblock ama umwekee alcohol. Hiyo si ku enforce safety. Hiyo dereva.
Dereva.
Dereva ni kufunzwa, afunzwe, iingie kwa kichwa.
Bila shaka asante sana.
Bila ya
Huyo ni Sam Muthee. Wapo huko unafahamu ni nani aliimba kibao dereva dereva chunga maisha.
shuga maisha.
Kibao kilikuwa maarufu sana, nakumbuka asubuhi ile unaamka ukijaribu kunawa miguu na mikono ndo kwende shule.
Ndio. Lakini mulisahau watu wa media, watu wa media.
Tulisahau, ndo maana uko hapa kutukumbusha, au sio?
Ndio. Asante.
Kabla kuanza majadiliano, utuambie Sam Muthee, wewe unaamini kwamba kuna nguvu za giza ambazo zinaweza kusababisha ajali?
Hapana, mimi ni Mkristo jamani. Siwezi kuamini mambo kama hayo. Ukifungua ule mlango wa mambo ya hayo, umeingia katika giza kuu sana. Hakuna kitu kama hiyo. Everything is happening in the driver's mind.
Yeah.
Mambo ya mawimbi na nini na nini na giza, hiyo tuliwachia wengine. Mfunze yule driver ajue maisha yake ni nini na muogope Mungu na ajue akiwa na viumbe vya Mungu ambao wanaitwa abiria, achunge maisha yao.
Naam. Yeah.
Ndio mimi humwambia dereva, dereva ndio asikie. Dereva, shuga maisha.
Asante sana.
Ndio.
Charles, ili swali litakuja kwako.
Naam,
Wewe unaonaje?
naligojea lile swali kwanza.
Kuna nguvu za giza ambazo huleta ajali na mapepo.
Mimi kama kulingana na vile naelewa na kulingana na vile na niko na mtazamo wa mambo ya kiroho ni ya kwamba huenda ajali zingine zikawa ama zinaletwa na mambo ya nguvu za giza. Kwa hivyo inawezekana, kuna ule uwezekano, ndio
Kwa hivyo uwezekano upo. Naona hisia zina
zinatofautiana.
Kabisa.
dereva anakataa.
Katika kitabu Mungu anatuambia usimtaje huyo, usije kuja karibu naye, kwa sababu the minute umemtaja yuko hapa. Sisi tunaomba Mungu, tunasema Mungu Jehova, mtoto wako Jesus na Holy Spirit, tuokoe. Hata katika hizo barabara tuokoe. Na ndivyo tunasema dereva chunga, hakuna mtu mwingine atachunga hayo maisha bila ni dereva tu.
Naam.
Askari haingii kwa hiyo gari.
Naam, Sam, labda nikukatize. Kutokana na kukiri kwako na kusema kwamba huwa mnakabidhi safari ile mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Je, huwa ni labda ni mfano tosha ama ni wazi ni thibati tosha kwamba mnaamini kwamba kuna ulimwengu wa giza, ama hata wewe unaamini kwamba kuna ulimwengu wa kiroho ambao kuna giza na bado kuna nuru?
Ukweli wa mambo,
Kwa maana unakabidhi safari mikononi mwake Mungu.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
ukweli wa mambo.
Katika Biblia na katika dini hayo mambo mawili yanaambatana. Mungu yuko na giza yuko. Kwa hivyo giza litaondolewa na Jesus Christ, na atazaliwa mwezi huu.
Ehe.
Ndiye atazaliwa, aitwe Emmanuel, God with us, si ndio?
Lakini katika ajali unaamini kwamba ni dereva na vitu vingine ndio sababisha
Hakuna mtu mwingine. Wewe dereva, ukiona kunanyesha utafanya nini? Unafunga breki, una reduce speed, unaangalia kama kuna kitu ingine. You don't just drive. Ati ndio hata ukigonga hiyo umekihitaji hiyo bump.
matuta yale.
Matuta yale, ukigonga hiyo matuta hata hujui utafanya nini. Ukigonga matuta, the first thing you do is pump that brake. Pump it.
Ndio reduce ile kitu inaitwa momentum, na tutaongea hiyo mambo ya physics ya gari saa hii ukitaka.
Asante sana Charles.
Ndio.
Ni kwa nini wewe unaamini kwamba kuna mapepo na nguvu za giza ambazo husababisha ajali?
Ndio, naam. Manake Biblia inaweka wazi ya kwamba wakati shetani alipofanya yale alipoyafanya pale juu mbinguni, Mungu alimteremsha akashuka chini na nguvu zile alikuwa nazo. Kwa hivyo huwa ajali zingine despite that ama mambo ingine mengine ya kuwa ni makosa ya madereva wale tuko na wao, lakini kuna mengine ambayo huenda ikawa sio wao.
Mbali na
Mimi naamini na ninaonelea kinaga ya kwamba mengine ama ajali zingine zinafanyika sababu ya nguvu za giza. Kwa mfano, kila wakati tunapoomba mahala pale tunakemea ajali, na kukemea sio kukemea tu kwa dereva, ni kukemea mpaka kwa mapepo ama kuyatoa mapepo ambayo huenda ikaleta ajali. Kwa hivyo huwa hufanyika. Umeshapata maushuhuda kadha wa kadha. Ukisha keti na hawa watu, naamini hata mzee mwenzangu hapa atakubaliana na mimi ya kwamba devil worshiping iko. Na hawa watu devil worshippers vile wanafanya, hata wale ambao wamekuja katika ufalme wa Mungu wameshaakiri yale maneno ambayo wamekuwa wakiyafanya. Ajali zingine hata wanakumbuka, ama wengine wanasema ajali iliyofanyika siku tarehe fulani nilifanya ABCD. Na inafanyika na inakuwa ni vile. Kwa hivyo nguvu za giza wakati mwingine huenda zikaleta yale maneno.
Asante.
Hiyo ni
Kabla kuja kwako Sam, kidogo tu wacha tumkaribishe Dan Mgera kutoka studio zetu za Mombasa. Dan, labda utupatie msimamo wako, nguvu za giza, mapepo husababisha ajali?
Ehe. Mimi nitakavyosema ni kwamba Mungu yupo, shetani amekuwapo Lofty toka miaka. Sasa haiwezekani ya kwamba toka Januari tarehe 1 kufikia Disemba, wakati ajali zinatendeka Disemba, ndio tunasema ya kwamba ni mapepo na shetani. Kwani hakuwa toka Januari jamani? Na zile ajali zingine zimekuwa shida ni nini? Kwa hivyo ningependa watu wajue ya kwamba wanadamu wana jukumu lao la kujikinga na kuweza kujiadhari wanapokuwa katika barabara.
Ndio. Ndio.
Ila tusipojiadhari basi tutakuwa watu wa lawama. Maana mwanadamu toka mwanadamu wa kwanza, toka Adamu na Hawa walipotenda dhambi, ilikuwa mambo ya lawama tu. Na mpaka leo ndio unapata kwamba watu wanatoroka jukumu, wanatoroka jukumu la kuwa waangalifu, jukumu la kuchukua maisha katika mikono yao ambao wamepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni vizuri sana watu wawe waangalifu.
Naam. Dan, kabla nikuachilie kidogo utarudi kwako tena. Je, unadhani ni kitu gani huwa kinasababisha ama kuwafanya watu wanaohusika katika ajali kufikiria kwamba kuna kitu kimefanyika katika nguvu za giza, ndio labda wakimbilie kanisani kuombea na kutakaswa, ama gari lile lipelekwe likatakaswe, wengine hupeleka mizimuni, wengine hupeleka kanisani? Kisaikolojia ni nini huwa kinafanyika katika akili za hawa watu?
Kitu nitakachokwambia Lofty ni kwamba sisi hapa Afrika ni watu tulio na itikadi nyingi. Wale wanaokwenda kanisani ambao ni Wakristo na wale ambao hawajakwenda kanisani. Tunaamini sana katika nguvu za giza kuliko hata kuamini katika nguvu za Mungu. Hata wale wanaokwenda kanisani kwenda kuomba ni kwa sababu wako na kitu katika saikolojia tunaita phobia. Kuna phobia fulani ya nguvu za giza ambao watu wako nayo, what we call evil consciousness. Sasa kwa sababu hiyo unapata kwamba watu wanakuwa na wasiwasi mwingi kila wanapoingia katika mambo ya safari. Wanaona tu kwamba shetani waiwangojea tu wao wasafiri ndio awaangamize. Lakini unajua kama ni mambo ya hatari na shida tofauti tofauti ziko tu, kuna magonjwa, kuna hali tofauti, na shetani yuko anafanya kazi zake na Mungu yuko pia anafanya kazi zake kwa wale ambao wanamwamini. Ila watu wanafanya kazi ama wanakimbilia mambo ya itikadi. Sasa ile hofu ambao wako nayo imewazunguka sana mpaka kiasi ya kuwa ajali ikitokea watu wataki kuangalia, je, dereva alikuwa mlevi?
Je, dereva alikuwa amelala usingizi wa kutosha kabla hajaanza hii safari? Je, sheria za kuhakikisha ya kwamba dereva anapeleka gari kwa kilomita nusu za ile safari alafu mwingine anachukua, je, hiyo ilifuatwa? Watu wataki kuangalia hivyo. Na unapata wakati kama huu wa Disemba, makampuni ya mabasi yanataka kutengeneza hela nyingi, kwa hivyo kuna rush. Unaona, na ndio maana sababu ya ajali kutokea sana wakati huu wa msimu wa Krismasi, kwa sababu makampuni yanataka yapeleke watu haraka haraka, dereva ni huyo huyo mmoja, ameenda amebwaga, amerudi, sasa anachoka ile. Na kama basi kuna shetani, basi shetani anachukua nafasi kwa upumbavu wa wanadamu wenyewe, kwa kukosa hekima ya kujikinga na kujiadhari.
Asante Dan, kuna Charles anataka kuchachawiza hapa.
Ningelitaka kuongeza kwa hayo ndugu yangu ameweza kuyanena kutoka pale Mombasa. Na hapa ndipo ningetaka kuambia ama kuweza kuweka mambo wazi ya kwamba umemalizia kwa kusema iwapo kuna ushetani, shetani anachukua ile nafasi ya ule ujinga.
Ya ujinga na upumbavu.
Na ningetaka uweze kuelewa ya kwamba ni ukweli shetani hawezi akajileta peke yake, anakuwa na kitu tunaita link kwa hayo mambo.
Link.
Yaani sijui kwa lugha ya Kiswahili tuite kiunganisho.
Kiunganisho.
And lazima aweze kutumia binadamu ili aweze kuweza kuleta yale maafa. Na kwa hivyo mimi kama mmoja wa wale watu ambao wanafunza madereva hapa nchini Kenya, ningelitaka tuweze kuelewana. Sisi vile tunafanya ni kuhakikisha ya kwamba tunaongea juu ya competence in driving.
Correct.
Yaani dereva yoyote hastahili kupata ile license pasipo kuwa na ule ujuzi wa kuwa ya kwamba anaweza kuendesha gari bila hofu yoyote ile. Na hiyo ndio tunaita competence, I mean, competence in driving. Yaani nilikuwa kama siku ya leo nanena na watu, kikundi ya watu fulani mahala fulani, na walikuwa wanauliza kama wanaweza pata leseni haraka. Nikawaambia jinsi ama maana, na ni vizuri sana maana tulikuwa na mtu mmoja ambaye anahusika sana na mambo ya leseni wa kutoka huko NTSA. Na jambo moja ambalo niliwaambia, hatupatiani leseni. We don't issue driving licenses. Ours is to train. Sisi tunafunza watu, na the most important thing kwa driver yoyote ni skill. Driving is a skill.
Naam, Charles.
Driving is a skill.
Wacha nikuzuie kidogo hapo kabla kuja, manake utakuja kutuelezea mafunzo yale mnatoa na ni kwa nini pia uliamua kuandaa tamasha hili la Kemea Pepo wa Ajali.
Nashukuru.
Kabla hapo, Sam, unaona tatizo liko wapi? Kenya, kulingana na Shirika la Afya Duniani, Kenya imewekwa katika nchi 10 mbaya zaidi katika ajali ama zilizo juu zaidi katika kusababisha ajali, kati yake Tanzania na vile vile Rwanda.
Na nitakuongezea.
Kwa nini Kenya ingie pale na ni mataifa yale ambayo yanang'ang'ana kujistawisha?
Hata nitakuongezea.
Naam.
Hata kuongezea kwamba World Health Organization wamesema hivyo, lakini pia World Bank wamesema Kenya hupoteza 5% of GDP, gross domestic product. Ile kazi yote tumefanya nchi hii, 5% of 1 trillion inapotea kwa barabara.
Kwa barabara.
Hebu niambie ni pesa ngapi hizo? Ni 50 billion. Ingejenga barabara ama hospitali ama airport mpya. Ni pesa za ajabu. Lakini
Shida iko wapi?
shida iko kwa dereva. Hakuna mtu mwingine analeta ajali. Si Mungu, si shetani, ni wewe binadamu.
Wewe uko na shida na dereva.
Kwa sababu kabisa, kwa sababu Mungu ametupa kitu inaitwa choice and decision making.
Naam.
Na wewe umekaa pale kwa gari unasema I'm going to overtake, na hauna kioo ya kuona 100 meters kunaendaje. Kumbe kuna mtu mwingine naye huku ameambiwa na aliyemwajiri, I want my money tonight.
5,000.
5,000, naye amekanyaga. Amekanyaga, amewachilia zile farasi ziko ndani ya gari zinaitwa horsepower. Si nilikwambia tutaongea physics kidogo. Akikanyaga hivyo anafungulia horsepower 250. Gari inaenda kabisa. Na hizi barabara zetu hazikujengwa ku take that kind of speed kama Germany.
Naam.
Mimi nimekaa Uingereza miaka mingi. Kukifa watu kama wale waliokufa juzi, ile kelele itakuwa nchi hiyo ni kelele ya ajabu. Hata CS hata minister anaweza kusema nimetosheka kabisa, kwa sababu it is not supposed to happen.
Wale wetu 39 ajiuzulu mwenyewe. Naam.
Before you allow somebody on the road to take that wheel behind the chair, you must make sure that man is aware of everybody.
Let me give you an example. Wewe unapeleka gari, unaona kampira kameingia kwa barabara. What do you think? Mpira imetoka wapi? Lofty?
Lazima mtu amerusha, labda mtoto.
Ni mtoto amefuata hiyo mpira. You cannot keep on driving at the same speed. Ukimgonga yule mtoto at 30 miles an hour, the chances of death is very high. So you have to be perceptive of what is going on around you. Our drivers, do you know our drivers don't make a line? Ngamia ni afadhali, wanaenda kwa nini, kwa desert, across the desert 3 4,000 miles wakifuatana, hakuna mtu anasema wacha nifike mbele kwa maji.
Laini moja wakifuatana, lakini dereva wetu hapa.
Dereva wetu hawajui kupanga laini. Unauliza mtu kwa nini umeingia kwa roundabout na wewe hauwezi toka.
Kwa hivyo
Umefungia huyu anatoka right, umefungia yule anatoka left, mnakaa hapo.
na dereva, wacha nikuzuie hapo hapo, utarudi tena na fizikia zaidi, na tuangalie iwapo taasisi zetu kama NTSA na vile vile Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Barabara zinafanya kazi vilivyo, mbali na kwamba kuna nguvu za giza ambazo zinahusika kama wengi wanavyoamini katika ajali zetu.
Ndio. Mimi nilipoenda NTSA,
Kabla kidogo tu dereva, nitarudi kwako, wacha tuchukue pumziko kidogo, lakini kabla hapo nitasoma mbili tatu tweets hapa.
ndio.
Tumeuliza katika mtandao wa kijamii, je, unadhani mapepo ama nguvu za giza zina uwezo wa kusababisha ajali za barabarani? Je, unadhani nguvu za giza ama mapepo zina uwezo wa kusababisha ajali barabarani? Mbili kidogo hapa. Anaitwa Frederick Omondi anasema inasemekana kafara wengi hutolewa haswa mwezi wa Januari na Disemba. Kuna ukweli hapa? Aha. Itabidi nisome, kunazo nyingine pale katika kiwambo chako, lakini pia katika simu yangu hapa mkononi kuna mbili nitazisoma. Ndiyo, ila si muda wote. Kuna madereva wasiokuwa makini. Sasa hivi ni mapepo kwa kuwa ajali ni nyingi mno. Da, jamaa anashangaa hapa. Anasema twasema ni mapepo kwa maana ajali ni nyingi. Ya mwisho Ngetich Nathan anasema yes, mapepo wanasababisha ajali barabarani. Alafu ya mwisho ni ya David Teka anasema kwamba ndio, cause mapepo hivi sasa wako much active. Ni kweli mapepo wa active mwezi wa Disemba? Tutajibu hayo maswali tukirudi, tutachukua pumziko kidogo, usiende mbali, Kimasomaso kinaendelea.